Mbele yenu ni mwanafunzi wa sekondari anayefahamika kwa jina la Clever Boy. Huyu si mwanafunzi halisi, ila leo tunaenda kufanya jaribio la kijamii ambayo tutamgeuza huyu Clever Boy kuwa mwanafunzi wa sekondari, alafu ataingia mtaani kuitesti jamii kama kweli ipo macho kwa ajili ya kukanya vitu viovu ambavyo vinaendelea kwenye jamii. Clever atajifanya kama mwanafunzi asiyependa shule wala hana maadili. Atashika pombe mkononi na sigara na kuvuta mbele za watu na kuongea na watu mtaani. Na kwa kufanya hivyo basi tutajua kama jamii yetu ipo kwenye mstari sahihi kukanya vitu viovu au haipo kwenye mstari sahihi. Basi ningeomba tuingie kufanya hii video, alafu tutapata jibu sahihi.
Kizazi perfect no gile, kazi ziendele. Kizazi no gile, kazi ziendele. Kizazi perfect no gile yo, kazi ziendele. Ase no gile yo, kazi ziendele.
Jomba vipi?
Unachopenda nami napenda, fanya za watching like now. Comedy naipenda, prank naipenda, fanya za watching right now. Unachopenda nami napenda, fanya za watching right now. Love naipenda, comedy naipenda, fanya za watching right now. Kizazi perfect no gile, kazi ziendele. Kizazi no gile, kazi ziendele. Kizazi
Da, afadhali tukute wewe mwanangu. Kibeti unacho?
Kiberiti unacho?
Ah, mimi nimekiacha wapi?
Ah. Jomba hizo wakati wazima
Bwana. Njoo basi mwanangu. Tunaomba msaada tusaidie kibeti tuwake.
tuwashe fegi yetu.
Hicho hapa ndio kilikuwa kizuri kweli, hii umu gesi.
Vipi unaanza?
Yaani hiki mimi uwashaji wake mpaka ni nani hii.
Ah, baba washe hivyo.
Yaani mimi hii gesi hii dada. Hii gesi mimi
Poa mjomba. Mwenyewe makini au sio mjomba? Oh. Baridi mwanangu, baridi, baridi. Oa vipi mwanangu? Kama kawaida. Shokari. Oa 80 mwanangu. Hakuna mtu mwenye kiberiti una sigara yangu hapa, maana klasi leo wamenzingua kinyama, yaani wamenichanganya akili yangu. Si unajua? Si mase nataka nipunguze mawazo kwanza na ifegi.
Ah, mwanangu hapo.
Hauna au si? Nigie basi hata 100 nichukue hapo.
Kizazi perfect no gile, kazi ziendele.
Baridi.
Kizazi no gile, kazi ziendele. Kizazi perfect no gile yo, kazi ziendele.
Oa vipi wajomba?
Kizazi no gile yo, kazi ziendele.
Redi mwanangu kama kaa. Oh, utakuwa na kiberiti mwanangu na fegi yangu, maana siku ile wamenichanganya leo.
Vipi nenda pale. Nenda yule pale umuone anachomea pale, unaenda unawasha pale.
Ah, pale mwanangu nikichomelea pale yani baridi au sio? Sema hii fegi mwanangu. Eh, hii fegi. Kama kaa.
Waambie fresh.
Bwana nilikuwa na kifegi changu hapa nataka nikiwashe vipi mwanangu? Si unajua leo wamenichanganya skuli mwanangu. Kuna dakika wamenivuruga mwanangu.
Washa tu, angalia kwa moto.
Niwashe huko au sio? Utawala au sio? Siungui hapa mwanangu. Hapa nyewe utawala. Hapo nyewe umetisha mwanangu. Baridi. Oa mifruti. Oa vipi mwanangu?
Utakuwa na kiberiti mwanangu, nioshe sigara yangu. Ah, mara poa.
Si.
Eh?
Kibiriti sicho.
Ah, kumbe kiberiti hiki hapa. Nilikuwa nataka kiberiti kile cha naniliu kile cha gesi kile.
Hamna.
Si unajua mwanangu, yani oa skuli mwanangu, oa wamenichanganya kinyama.
Wamekuchanganya?
Oa mwanangu wamenichanganya kichizi damu yangu ninavyokuambia.
Kwa hiyo ndio maana umeamua uje uamke huko.
Nimeamua nivute nilewe leo kudadadeki.
Mm.
Walimu wamenichanganya.
Mm.
Si unajua wamenipiga bakola kisa mase.
Mm. Eh.
Kwani mase lazima? Mase lazima?
Hamna.
Mahesabu ya shule na mahesabu ya huku yanaendana? Hayaendani.
Mm.
Yanaendana?
Haya ndani.
Hapa yenyewe nina gazabu mwanangu.
Eh.
Walimu wameyakoroga. Mimi nitakunywa pombe mpaka uzeeni.
Eh.
Eh. Wameyakoroga. Oa. Wewe mwanangu.
Fresh.
Unaijua elimu?
Eh.
Elimu unaijua? Kwa nini inasaidia nini katika ulimwengu huu sasa hivi?
Elimu inasaidia kujua vitu.
Eh. Eh.
Kwa mfano kama ukipelekwa chekechea unakuwa hujui vitu.
Eh.
Baada ya miaka 7 unakuwa
Sikiliza mwanangu, sende mbali. Mimi elimu hainifanyii chochote.
kwa nini?
Nimeamua nilewe. Wananiforce mimi vipi mwanangu? Mimi ni naniliu. Nisome sabati, mase, miza nini? Angalia, mase inakusaidia chochote sasa hivi katika maisha?
Inakusaidia kitu kwa sababu gani? Unaweza kama unatembea hatua, unatumia hisabati. Au unatumia nini pale ukitembea?
Unatumia hisabati katika kutembea kuna magazeti, katika kutembea kuna magazeti.
Ndio. Unahesabu 1, 2, hamna.
Sasa
Lakini ukitembea unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, zile si hisabati.
shika.
Elimu
Onja, alafu utajua kwamba hisabati muhimu au sio muhimu.
mimi sikuhitaji.
Lete sigara zangu. Nenda.
Kwa hiyo umekataa shule.
Bado unasoma?
Unasoma form ngapi?
Form 3.
Shule gani?
Azimio. Leo nimeamua kwa sababu amenichanganya, amenipiga bakola, kisa eti nimefeli na niliu mase. Wewe unaona kweli?
Ndio maana somo la hisabati linakazaniwa sana. Kwa hiyo likikazaniwa na naona unatakiwa ulikazanie.
Sema baridi mwanangu.
Usichukue uamuzi kama huo. Sikushauri. Hizo hapo nakushauri hapo, achana nazo.
Wewe unanishauri vipi?
Wewe kama vipi? Kwani wewe ukichapwa siku moja, kwani unakuwa unachapwa kila siku?
Nikuchape wewe?
Ah ah. Sikiliza. Na
Nikuchape wewe? Tulia, chukua bakola, nikuchape wewe. Nikuchape. Utagongwa na gari. Kwanza samani, mshikamoo. Eti sasa saa ngapi? Hujui? Da. Shachelewa, ni nyumbani hapa. Da.
Dakika 6.
Saa 9 dakika 9.
Eh.
Da. Muda kurudi nyumbani hapa bado unajua. Ujue klasi leo wamechanganya kweli yani. Eh. Baridi bro. Haina noma, mimi nitajua naishi vipi. Eh. Poa. Sema skuli inachanganya mwanangu, sikwambie mtu. Shule inachanganya.
Kwa nini? Wengine tunatamani kwenda shule.
Unatamani? Usitamani kurudi, kuna bakola hatari mwanangu. Bora maisha magumu kuliko bakola. Baridi. Haina noma. Poa. Oa kama kaa mwanangu. Sio kali au sio? Napiga chimbo mwanangu. Sasa baridi mwanangu. Poa. Unanionea huruma? Usinionee huruma, ndo maisha yangu haya. Ndo nishachagua kuwa hivi. Wajomba samahani. Vipi wajomba?
Shwari.
Shikamoo. Naweza ikawa saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi
Eh.
Sasa unasema saa ngapi?
Hii saa yangu mbovu.
saa 9.
Saa 9. Ah, muda Kurudi nyumbani. Haya, muda wa kurudi nyumbani.
Love naipenda, naipenda, fanya sa watching right now.
Haya, umetoka shule? Poa.
Kizazi perfect no gile, kazi zendele. Kizazi no gile, kazi zendele. Kizazi perfect no gile yo.
Ya, tumemaliza zoezi letu. Jamii inaonyesha kwamba haina habari na mtu. Fanya unavyofanya, kama wewe mwanafunzi utajua mwenyewe na maisha yako. Tujifunze kwamba utavomkanya mtoto mwenzio ni kama mtoto wako, kesho anaweza akaja kukusaidia wewe. Tujitoe katika jamii yetu, tuitengeneze jamii iliyokuwa bora. Tuwafanye watoto wasichukulie vitu nomo. Tunaona kabisa kuna vijana sasa hivi wanatembea na smoke, yani tunajua yani kwamba fresh, yani kwamba watu wanachukulia poa kwa sababu wanaona kabisa. Lakini laiti kwamba jamii ingeamka kwamba ikiona vitu vibovu kwa vijana ambavyo mtu hajafikisha umri wako wa kuvifanya, tukivikemea, basi tutafika katika jamii ambayo tunahitaji.
Kizazi perfect no gile, kazi zendele.